Leo bwana, tuko hapa kwa ajili ya kuwapa taarifa nzuri sana ya muendelezo wa kampeni yetu ya Mitaji Tena, ambaye kauli mbiu yetu kama kawaida tunasema buku halipotei. Ukiwa unashiriki kucheza TATUMZUKA, ushindi ni lazima. Na ukumbuke kwamba lengo kubwa la kampeni yetu hii ya Mitaji Tena ni kuendelea kuwainua baadhi ya Watanzania au kuendelea kuinua Watanzania wenzetu kwa ajili ya kujipatia mitaji kupitia TATUMZUKA. Na mpaka sasa kampeni hii imeweza kufanikiwa na kuleta matokeo chanya kwa baadhi ya Watanzania ambao wameweza kunufaika kwa 50% kupitia TATUMZUKA. Sasa nikukumbushe tu katika msimu huu bwana wa kampeni yetu ya Mitaji Tena kulikuwa kuna shilingi milioni 400 ambazo ukiachilia mbali kuna ule ushindi wa kila baada ya dakika 5 ambao mtu alikuwa anaweza kujishindia shilingi 200,000 mpaka milioni 6 kupitia hapa hapa kwenye milioni 400. Watanzania wengi sana wamejishindia. Lakini pia vile vile bila kusahau jackpot mbili ambazo ipo kila Jumatano na kila Jumamosi ambako Watanzania wameweza kujishindia mpaka milioni 70. Hapo sasa ushindi ni kuanzia milioni 3, kuna milioni 10. Kama hivi leo hii tunao washindi wa milioni 10. Sasa leo hii bwana, nipo na Watanzania wenzangu wawili ambao wenyewe wameweza kunufaika na kampeni hii ambapo kila mmoja ameweza kujishindia shilingi milioni 10, milioni 10. Na mbele yetu hapa nipo na Bwana Yusph Sechonge, lakini pia vile vile baadaye utamsikia Bwana Boaz Mazembe ambaye yeye anatokea Kigogo na Bwana Yusuf yeye anatokea Mabibo hapa hapa Dar es Salaam.
Kwa majina naitwa Boaz Musa Mazembe. Mimi ni mmoja kati ya wanufaika wa TATUMZUKA. Naweza kusema kwamba TATUMZUKA ni kitu ambacho ni reality, kipo kwa sababu nimenufaika nacho, na kwa siku ya kwanza napokea simu, nilipigiwa simu ilikuwa mida kama ya mchana, nilipokea simu wakati naambiwa kwamba wewe ni mshindi wa TATUMZUKA, sikuamini kwanza. Yaani nilikuwa na furaha ambayo ilizidi kifani. Nilifurahi sana, nilipokea simu nyingine tena kwa ajili ya kupata maelekezo zaidi, maana nikaambiwa kwamba utapata maelekezo jinsi ya kuipata hiyo hela. Nikapewa muda, nikaambiwa ndani ya siku 14 za kazi. Basi nikawa mvumilivu, nimevumilia siku hizo 14 zikafika, nikaingiziwa kiasi, nikaingiziwa kama milioni 1 kwa mara ya kwanza. Hapo yani ikazidi kuwa na imani zaidi kwamba ya TATUMZUKA ipo na tunanufaika. Nilifurahi sana na mimi kama kijana naweza nikawashauri vijana wenzangu na waamini mimi ni mmoja kati ya mfano ambao tumeweza kunufaika na TATUMZUKA. Mimi natokea Ruanga, najishughulisha na biashara ya nafaka. Ninapokuwa nazungumzia biashara ya nafaka, kwa wale ambao wanaifanya nadhani watakuwa wananielewa vizuri zaidi. Ukiwa na mtaji mdogo, of course mambo yani mzunguko pia unakuwa ni mdogo, japokuwa ni vitu ambavyo ni lazima vitoke. Kwa hiyo nimefurahi sana kunufaika na TATUMZUKA kwa sababu kwa kile kidogo ambacho nilichokuwa nacho, basi najua kabisa naenda kuzidi pale nilipokuwepo, basi kama nilikuwa na kibanda sasa naenda kuwa na duka.
Kwa majina naitwa Yusuf Hassan Sechonge, natokea Mabibo. Ni mwanafunzi wa chuo mwaka wa pili, najishughulisha na masomo pia nafanya biashara ndogo ndogo ili nipate hela kidogo za matumizi na hapa na pale. TATUMZUKA nimeanza kuicheza na historia nayo, nimeanza kucheza kuanzia mwaka nikiwa form 3. Nimecheza, nilikuwa nashinda bonus bonus bonus. Sasa zile bonus zilikuwa zinani inspire. Na pia kuna rafiki zangu washawahi kushinda, wananiambia cheza cheza cheza, kitu kipo ni reality. Nikasema na mimi saa siku moja nitakuwa nitashinda. Nakumbuka juzi ilikuwa mwezi wa 4 wiki iliyopita. Nilipigiwa simu ya ushindi. Ilikuwa mida ya mchana, weekend nilikuwa nyumbani nimepumzika. Nikapokea simu ya ushindi, kwa kweli sikuamini. Sikuamini kabisa, sikuamini. Kwa sababu ni hela kubwa, alinitajia kwamba milioni 10 umeshinda. Sikuamini kwamba nimeshinda milioni 10. Yaani mpaka nikashinda. Yaani kweli sikuamini. Lakini kwa sasa hivi Kusema kweli nimeamini sababu nimeshatumia baadhi ya hela na nafikiri nyingine bado zinazidi kuja. Ndio. Cha kuwashauri ndugu zangu, nisiongee mengi, jaribuni kucheza na nyinyi, bahati zipo.
Kariakoo Bazaar ni msambazaji mbobevu wa matairi na bidhaa nyingine nyingi. Sasa anakuletea dili nzuri ya mchongo wa kuinuana. Kariakoo Bazaar, mwagizaji na msambazaji wa matairi ya gari Grandstone, Sanfu na Triangle, anahitaji wauzaji wa jumla popote Tanzania. Faida ya dili la mchongo wa kuinuana ni punguzo kabambe kwa wanunuaji wa jumla. Bidhaa nyinginezo ni mashuka cotton OG, majola ya vitambaa vya kushona, madela na vijola, vitambaa vya mapazia. Kwa mafundi sofa kuna vitambaa grade ya juu, ngozi za kutengeneza masofa. Kariakoo Bazaar tuna makapeti aina ya PVC zenye ubora ambazo ni sponge. Usikose mchongo kuinuana kutoka Kariakoo Bazaar.